Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa upo Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani na popote pale ulipo duniani, basi karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunajuzana kipi ambacho kimetokea kwenye michezo nchini Tanzania. Na kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia kwa wakati. Habari nilionayo kwa hivi sasa ni kutokea ndani ya Simba Sports, ambao kwa hivi sasa wapo nchini Ivory Coast, ambapo wamekwenda kwa ajili ya mechi dhidi ya ASEC Mimosas, ikiwa ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo Simba wanahitaji ushindi ili kujitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kwenda hatua ya robo finali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kabla ya mtanange wa kuja kumalizia dhidi ya Jwaneng Galaxy itakayopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa taarifa iliyotufikia hivi sasa ndani ya studio zetu za Umela Media ni kwamba Simba imewasili Ivory Coast wakiwa salama salmin, kwa sababu kumbuke kwamba alfajiri walitoka Tanzania na kupanda ndege, na taarifa iliyofika hivi sasa ni kwamba Ivory Coast imewapokea Simba Sports chini ya kocha Benchikha, na hakuna mchezaji ambaye kwa hivi sasa tunaweza kusema ni majeruhi kwa wale ambao hawapo kwenye kikosi, ukimuondoa golikipa Ayoub Lakred ambaye hatakuwepo kutokana na kadi tatu za njano, lakini vile vile ukimuondoa John Raphael Bocco, ukimuondoa Karabak, ukimuondoa pia mchezaji mwingine huyu hapa anaitwa Onana vile vile Ladack Chasambi. Hawa hawatakuwa sehemu ya kikosi kabisa cha Simba ambacho kinakwenda kuumana na ASEC Mimosas. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mechi hii inategemewa kupigwa tarehe 24 majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo mashabiki wa Simba popote pale ambapo mpo, saa 4 kamili usiku mechi itakuwa inapigwa pale Ivory Coast. Ukweli ni kwamba Simba wanahitaji kujipanga kwa sababu ASEC Mimosas wamekwisha kufuzu tayari hatua ya robo finali. Kwa hiyo huenda wakaingia wakitaka kulinda heshima ya kuwepo nyumbani, na hivyo Simba itawahitaji kutafuta approach nzuri zaidi ya wao kuweza kupata ushindi, kwa wasije wakajisahau kwamba hawa wameshafuzu basi wanaweza wakacheza kawaida na vitu kama hivyo. Na mwisho wa siku ni kwamba kocha Benchikha, hii ndio mechi yake ya kwanza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na Simba Sports. Ukiondoa ile ambayo ukiondoa zile mechi za nyuma ambazo alikuwepo kocha Robertinho. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Simba wanahitaji umakini kwenye eneo la ulinzi kwa sababu ASEC wamekuwa wakicheza mpira wa kushambulia kwa kasi, na wao wanapokuwa wanapiga pasi ni kwenda mbele na hawarudi nyuma. Kwa hiyo eneo la ulinzi lazima Simba wawe makini. Eneo la ushambuliaji vile vile, hali kadhalika eneo la midfield, Simba anahitaji kufanya kazi zaidi, kufanya research ya kutambua madhaifu ya ASEC, na mwisho wa siku itawafanya wao kutoka na matokeo mazuri zaidi. Neno gani unalo mtazamaji wa Umela Media kwenda kwa Simba Sports kabla ya kwenda kuivaa ASEC Mimosas? Niandikie hapo chini, alafu mimi ujumbe wako nitausoma hapo.